Meli ya mizigo ya Urusi imezama katika bahari ya Mediterania baada ya mlipuko ndani ya meli hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya meli hiyo ya mizigo kuzama katika bahari ya Mediterania. Mlipuko huo ulitokea katika vyumba vya injini za Ursa Major baada tu ya adhuhuri mnamo Disemba 23 na kusababisha meli kuorodheshwa kati ya Uhispania na Algeria, na sababu bado hazijajulikana chanzo hasa ambacho kimepelekea vyombo vya injini za Ursa Major kulipuka katika meli hiyo. Tovuti ya habari ya La Verdad imeripoti ya kuwa njia ya meli yenye shughuli nyingi ilitangazwa kuwa ni salama kwa usambazaji na operation ya uokoaji ilifanywa na meli ikiwa ni pamoja na meli ya kijeshi ya Urusi na mashua ya doria ya jeshi la wanamaji la Uhispania. Kulingana na ripoti imesema ya kuwa wahudumu takribani 14 waliokolewa na wawili bado hawajulikani walipo hadi muda wa kuchapishwa kwa taarifa hii. Meli hiyo ilijengwa mnamo mwaka 2009 na iliwekwa chini ya vikwazo baada ya kuzinduliwa kwa uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini kutokana na jukumu la mmiliki wake katika kusambaza shehena kwa jeshi la Urusi. Ursa Major iliondoka huko St Petersburg mnamo Disemba 11 na kulingana na tovuti ya ufuatiliaji wa mtandaoni ya Vessel Finder ilisema ilipaswa kuwasili huko Vladivostok mnamo Januari 22. Lakini mnamo Disemba 23 ujasusi wa kijeshi wa Ukraini maarufu kama HUR ulisema ya kuwa meli ya mizigo ya Urusi iliyotumwa huko Syria kupeleka zana za kijeshi za Urusi ilikuwa imeharibika na ilikuwa ikielekea katika bahari ya Mediterania. Meli ya mizigo ya Sparta ambayo Urusi ilituma kusafirisha silaha na vifaa vyake kutoka Syria iliharibika wakati wa harakati ambapo bomba la mafuta la injini kuu lilifeli, idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraini imesema hivyo, ambapo picha inayoambatana na chapisho la HUR kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha picha ya zamani ya Ursa Major ilipoitwa Sparta 3. Meli nyingine ya Urusi iitwayo Sparta pia kwa sasa inafanya kazi katika bahari ya Mediterania karibu na Ursa Major. Chombo huru cha habari cha Urusi maarufu kama Meduza kiliwanukuu wachambuzi wa OSINT, yani OSINT, ikipendekeza meli zote mbili zinaweza kuwa sehemu ya msafara wa Urusi kuhamisha vifaa vya kijeshi kutoka Syria, ingawa hilo halijathibitishwa rasmi. Oboron Logistics, kampuni inayomiliki boti zote mbili, ilisema Ursa Major ilikuwa imebeba vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya bandari na njia ya bahari ya kaskazini. Video na picha za meli hiyo zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na wachambuzi kutoka OSINT zinaonyesha ya kuwa ilikuwa imebeba kreni za aina zinazotumika kupakia na kupakua bandarini. Kulingana HUR, mali za kijeshi za Urusi nchini Syria sasa zimewekewa kambi mbili, yaani kambi ya anga ya huko Khmeimim na kambi ya wanamaji iliyoko eneo la Tartus. Katika taarifa ya awali, shirika hilo lilisema ya kuwa kupoteza vituo vya Tartus na Khmeimim kutaharibu pakubwa uwepo wa Urusi katika Mashariki ya Kati na kuimarisha kushindwa kwake katika eneo hilo. Kulingana na shirika hilo, pia limesema uongozi wa waasi ulioshinda unafanya mazungumzo na Urusi ili kufunga vituo vyake vilivyosalia nchini kabla ya Februari ya mwaka ujao 2025, japo pia hapo awali ilielezwa kwamba tayari mabalozi huko nchini Syria na viongozi hao wameanza kufanya mazungumzo kuhusu hatima ya Urusi nchini humo, yani Syria. Hivyo pia taarifa zaidi zitazidi kukufikia Hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa, namaanisha JMTV. Cha msingi hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia na mataifa mengine, yani kimataifa zaidi.